Diwani wa kata ya Mwanga Kaskazini kupitia chama cha ACT Crayton Revocatus Chipando maarufu kama Baba Levo ameachiwa huru katika mashtaka matatu yaliyokuwa yakimkabili ikiwemo la kusababisha vurugu, shambulio na lugha ya matusi dhidi ya muuguzi Christina Gervas wa zahanati ya Msufini. Jacob Ruvilo anatueleza kwa ufupi.
Ni shauri ambalo limedumu kwa wastani wa miezi 4 katika siku tofauti tofauti ikisikilizwa hapa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Kigoma.
Mzee baba, taarifa yenyewe ilikuwa imekata magumashi sana, nilikuwa naulizana kama ni bado ipo naupata.
Ifahamike kwamba shauri hili liliwasilishwa hapa tarehe 4 mwezi wa 5 baada ya kuelezwa kwamba ikidaiwa tukio hili lilitokea tarehe 12 mwezi wa 4.
Sasa hapa nimeamua twende Mamiofu tukapokee.
Leo imechukua tu wastani wa dakika 35 hadi 39 hivi kwa hakimu kufikia maamuzi haya ya kumwachia huru diwani wa kata ya Mwanga Kaskazini
Sasa nyumbani. Ya ghafla kinoma mzee baba. Mzee baba, unaweza ukawahi lakini. Mzee baba, mgeni mzee baba.
Crayton Revocatus Chipando maarufu kama Baba Levo katika mashtaka yake hayo matatu, kwa maana ya shtaka la kusababisha vurugu, shtaka la shambulio na shtaka la kutoa lugha ya matusi.
Lakini wewe unasubiria tu hapa, alafu ukishamfikisha hapa njoo taratibu na Haina noma mzee baba, haina noma.
Lakini yote hayo yameshindwa kuthibitishwa bila mashaka na mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Kigoma, kutokana na kile ambacho hakimu wa kesi hii Flora Mtalania kusema ni ushahidi kujichanganya.
Taarifa yenyewe ilikuja kimagumashi magumashi mzee. Basi haina noma. Haya.
Ushahidi namba 3 na namba 5 wamesababisha pengine kuonekana katika baadhi ya makosa kati ya haya katika baadhi ya tuhuma za makosa haya matatu kuonekana pengine ni kama za kutengenezwa na imeshindwa kutengenezwa. Kwa hiyo kwa hatua kama hiyo mahakama imeamua kumwachia huru na kutoa fursa kama ilivyo kawaida ya upande wa mashtaka kwa maana ya jamhuri kukata rufaa iwapo wataridhika. Kwa upande wa diwani mwenye aliyekuwa mtuhumiwa pamoja na mwanasheria wake Thomas Msasa wanaeleza furaha na kusema kwamba haki imetendeka. Kwa upande wa wanasheria wameshindwa kuzungumza chochote upande wa jamhuri, na hiyo ndio ilivyokuwa hali halisi katika eneo hili.